أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم القائل: إذا لقيت الحاج فسلم عليه وادعوه أن يستغفر لك فإنه مغفور له. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Kondoa, baba yangu wajina wangu Shekhe Othman Nchalo, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Chemba, lakini mheshimiwa sana kiongozi wetu mkubwa wa serikali katika wilaya yetu ya Kondoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, watukufu mahujaji, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mliokirimiwa kuitika wito wa Allah katika mwaka huu na hata wale mahujaji wa miaka iliyopita wote, hamkuacha kuwa mna utukufu wenu, lakini Waislamu wote mliokuwepo msikitini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ni kutanguliza salamu za Mheshimiwa Mufti ambaye hivi punde pia amewasiliana na sisi hapa tukiwa katika hadhara hii, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia kwa masikio yenu furaha yake juu ya jambo hili, kwamba amelishabikia sana kiasi cha kwamba shekhe wetu wa wilaya ya Kondoa alipomueleza tu kwamba sisi tuna utaratibu wa kuwapokea mahujaji wetu katika wilaya yetu ya Kondoa, tunakusanyika katika Ijumaa moja katika mahala pamoja na tunaomba dua kuiombea nchi yetu ya Tanzania, lakini tunaomba dua kuwaombea viongozi wetu, kumwombea rais, kumwombea makamu wa rais, kumwombea waziri mkuu, kuwaombea watendaji wote wa serikali, lakini kuwaombea na viongozi wetu wa dini, kumwombea mufti, mashehe wake wa mikoa na wilaya, mpaka maimamu na watumishi na maduati na wanaharakati wote wa dini ya Kiislamu. Lakini tunaomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika nchi yetu, nchi iwe na amani, nchi iwe na mvua za baraka, nchi iwe na mazao, nchi yetu istawi na kunawiri, iweze kupata maendeleo ya aina mbalimbali. Kwa kweli Sheikh wa wilaya alipotoa maelezo hayo kwa Mheshimiwa Mufti alifurahi sana, akamwambia utaratibu huo ni wa kuendelezwa, wa kuhuishwa, yatakiwa uimarishwe na kustawishwa, kwa sababu huko ndo kunufaika na ibada takatifu ya hija. Maana wale waliokwenda hija wamesamehewa madhambi, wamepewa dhamana ya kujibiwa dua zao, wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi tusiwatumie tukakaa nao pamoja kwamba tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haja zetu mbalimbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atutatulie. Kwa hiyo watu wa Kondoa na wengine wanaofanya kama nyinyi, Mheshimiwa Mufti anasema mnafanya vyema sana, mnafanya vizuri sana, na insha Allah Mwenyezi Mungu dua zinazoombwa hapa, zilizoombwa na zitakazoendelea kuombwa katika kikao hiki kitukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atazitia kabuli. Nchi yetu iendelee kuwa ni nchi ya amani, nchi yetu ipate mvua za kheri, nchi yetu ipate mazao, lakini nchi yetu iwe ni nchi ya maendeleo, nchi yetu iwe ni nchi ya uchumi, lakini Waislamu na Uislamu ndani ya nchi yetu ustawi na kustawi. Mwenyezi Mungu atupe matangamano na maelewano sisi na wenzetu wa imani nyingine, tuishi kwa mapenzi, tuishi kwa utulivu, tuishi kwa kusaidiana. Leo mahujaji Tumekwenda kuhiji Maka na mimi nikiwemo, tumekwenda kuhiji vizuri. Mambo mengi yamefanywa na watu wasiokuwa Waislamu, tena wamekwenda mbio kuhakikisha tunafanikiwa. Nakumbuka mimi yuko haji wetu mmoja, ilikuwa pasipoti yake imechelewa, yani pasipoti yake hatujui namna gani. Mimi binafsi ndiyo nikatumwa nikaenda migration kule makao makuu kule Dar es Salaam, nikaenda nikaonana na yule control wa pasipoti, yule mama si Muislamu maskini. Kenda nikamueleza, bwana, nimekuja kuonana na wewe, kuna pasipoti moja hapa haijapatikana na visa tarehe ya kutoka ni leo saa 6 usiku mwisho. Huyu mtu ni lazima aishu visa ili aweze kusafiri kesho. Asipopata pasipoti leo, asema shehe, subiri hapo hapo, hiyo pasipoti itapatikana, haiwezekani. Hawezi kukosa hija kwa sababu yetu sisi. Sisi tutamaliza, mtabaki nyinyi wenyewe. Kweli yule mama aliondoka akaenda huko alikoenda, akarudi mkononi ana pasipoti huyo mtu akanikabidhi. Anaambia hii hapa ilikuwa bado, lakini nimeisimamia, imetengenezwa mbele ya macho yangu, chukua, wala hii haijaenda kule wizarani kule kwa ajili ya kwenda kuna nini, tutaingiza tu kwenye mitandao. Hii inaondoka juu kwa juu, ichukue nzima nzima kampe, tutaingiza mambo yake yote kwa njia zetu wenyewe tunazozijua nyingine. Mwenyezi Mungu aibariki serikali yetu, awabariki watendaji na watumishi wake na wanaharakati wake wanaotupigania wananchi, tuweze kuishi maisha mazuri, maisha ya amani, maisha ya utulivu, maisha ya kila watu kuabudu kwa mujibu wa imani zao kwa raha na salama na amani. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni salamu za Mheshimiwa Mufti, baba yetu Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Mwenyezi Mungu naye amhifadhi, Mwenyezi Mungu aitengeneze afya yake na amtengenezee yale malengo na makusudio yake anayotaka Waislamu wafike katika nchi ya Tanzania. Taka maendeleo, taka mshikamano, anataka amani na utulivu, anataka kuona dini inakuwa inastawi na kushamiri katika nchi ya Tanzania. Baada ya salamu hizi, mimi sasa nikiwa kama mwakilishi niliaminiwa na ofisi ya Mufti na Mufti mwenyewe, na akaniruhusu kwamba nije hapa kwa niaba yake na kwa niaba ya ofisi yake. Niseme kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA laendelea kuzungumza na Waislamu wote nchini kwamba ibada tukufu ya hija ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Hili ni jukumu la kila Muislamu kuhakikisha yeye anaitimiza nguzo hii, tena bila ya kungoja uwezo wa miujiza, uwezo wa kuanguka kama vile embe kutoka katika mti. Maana yake ni kwamba kila Muislamu asake uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada takatifu ya hija. Hii maana yake ni kwamba tujiandae kiimani na kiuchumi. Kila Muislamu asome kuisoma ibada takatifu ya hija. Misikitini darsa ziwepo, lakini madarasa huko darsa ziendelee, lakini viongozi wa dini mashallah wanafanya kazi nzuri kuielimisha nguzo takatifu ya haji, ieleweke makusudio yake, madhumuni yake, lakini na matunda na faida zilizomo ndani ya ibada takatifu ya haji. Lakini kadhalika Waislamu wafanye kazi, wahangaike kiuchumi, wadundurize ili waweze kuitekeleza ibada takatifu ya haji. Twashukuru alhamdulillah, CRDB Bank wao wameonyesha dhamira ya kuwatengenezea Waislamu mazingira waweze kuitekeleza ibada takatifu ya haji kwa kutaka ama kwa kuanzisha dirisha maalum la akaunti ya hija. Na hapa kidogo kuna kitu nikiseme ambacho chaleta tabu katika mitandao na hata baadhi ya watu kuzungumza maneno ya kejeli kwamba namna gani ibada ya hija kwani inatekelezwa kwa mkopo. Hija ni kwa mwenye uwezo, na uwezo ni wa mali na afya, uwezo wa mazingira. Kwa nini sasa yaambiwa benki imeingia kati na itatoa mikopo kuhakikisha kwamba inawezesha watu kwenda kwa hiji? Nataka nizungumze watukufu wa Islam. Kwanza hili jambo bado halijazungumzwa na mamlaka rasmi ya dini wala mamlaka rasmi ya CRDB. Kwanza hayo maneno yote yanayozungumzwa yanazungumzwa na watu ambao hawajui lolote katika jambo hili. Mufti hajatoa hutuba hata siku moja kuzungumza namna gani watu watatumia CRDB kwenda bank, kwenda haji, Lakini hata mkurugenzi Abdul Majid Sekela wa CRDB au watendaji wake, hakuna hata mmoja amezungumza kwamba rasmi sasa tamko limetoka. Kilichofanyika ni uzinduzi wa dirisha rasmi la akaunti ya hija. Imezinduliwa tu akaunti ya hija, ndio mufti amehudhuria katika ile hafla na picha zikaruka nchini. Mufti hajatoa hotuba siku ile wala mkurugenzi haja, limezinduliwa dirisha la akaunti ya hija. Sasa maneno yameanza kuibuka, wameanza kuibuka watu wanaojifanya wanajua sheria, wengine ni wasomi kuliko nini. Hakuna hicho kitu, haitasihi. Nani kakwambia? Sisi hatujui kama hija haitaki mkopo. Nani kakwambia? Kinachotaka kufanywa watukufu wa Islam ni kuwatengenezea Waislamu mazingira ya wepesi waweze kuitekeleza ibada takatifu ya hija, na hili limedurusiwa na kusomwa katika nchi za wenzetu kama vile Nigeria, Malaysia na nchi nyingine, kwamba Waislamu wamewekewa hilo dirisha la akaunti ya hija. Wewe mwenyewe ndio wapeleka fedha mule, fedha yako wewe waweka nia, kama walivyosema mahujaji hapa, yatakiwa uweke nia. Sasa nia hiyo waiwekaje? Manake an-niyatu qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li, ndio katika sheria. Nia ni kukikusudia kitu hali ya kukutanisha na kitendo chake. Kwa maana nuia kwenda hija, ndio unachukua 1000 yako unaingiza ndani ya akaunti yako, unakwenda pale unafungua akaunti maalumu ya hija. Maana yake unachokidumbukiza ndani ya hiyo akaunti hukipati tena, hata ukifiwa na mkweo. Hawakupi wale watu wa CRDB, wanataka uende ukahiji tu. Hizi akaunti nyingine waweza ukanuia kwamba naweka hela nikaija, alafu baadaye mara umeona mwanamke mzuri atakaye kamuoa, uenda kuchukua ile hela tena, waanza moja. Mara umeona gari nzuri umeenda kuchukua, waanza moja. Sasa ndo wakaona ngoja hawa tuwawekee akaunti maalumu itakayowabana. Yaani wewe ukiingiza 500 yako hiyo inasubiri safari ya hija. Sadaqallahu alazim, haitoki tena hiyo mpaka ukahiji. Ukiingiza 10,000 yako ni kwa ajili ya hija, ukitia 100,000 yako ni kwa hiyo utaingiza fedha yako wewe mwenyewe na utakwenda kuhiji kwa hela yako wewe mwenyewe. Sasa ni baada ya miaka 6, miaka 7, wewe wakiona tu imeshakamilika gharama yako kwenda hija, wanakupigia simu, Alhaji, zile hela unazoziingiza wewe huhesabu, huku sisi tuhesabu. Hela yako imefikia wewe, waweza kwenda kuhiji mwaka huu, nenda zako ukahiji. Hicho ndio kitu ambacho tutakitaraji, ndio kitu kinachokuja, ndio kitu ambacho kinafanyika. Hizi kejeli na vitu vingine visivyoeleweka vinavyoendelea hapa katikati, sisi ndio maana tumeamua kuviacha kwanza, kuvikalia kimya. Mtu jambo halijui analizungumzia, wala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usizungumzie mambo ambayo wewe bado huyajui, ni matatizo hayo. Tulia kwanza, ueleweshwe jambo lenyewe litakuwaje. Na kama ni kukopeshwa, atakayekopeshwa ni huyo ambaye si mkopo pia huwa atakaopata. Maana yake itakuwa ni pesa yake ile ile yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe ndio atakayepeleka mali yake pale, kwa maana weka mali yangu hii kwa ajili nikatekeleze hija, na mimi kazi yangu ni hii, mimi ni mkuu wa wilaya, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni fulani, kipato changu ni hiki na njia zangu kinavyoingia ni hivi, naomba mfunge nyinyi hizo njia, hizo hela huko ziingie kwenu moja kwa moja. Mimi manake nataka nikatekeleze ibada kwa mwaka huu, miaka ijayo naona nafasi itakuwa sina, kwa sababu labda nitakwenda masomoni, labda nitakuwa na mambo yangu kadhaa. Kwa hiyo ongezeni hiyo dola 1000 iliyobaki, hela yangu hiyo hapo chukueni nyinyi, mimi nakwenda kuhiji. Ina maana ni mtu haya ni masala mengine ya sharia, yatakiwa wewe uelewe ni nini hapo kinachofanyika. Hii ni rehani? Je, hii ni dhamana? Kuna dhamana, kuna nini, kuna vitu chungu nzima, na kuna mikopo. Hii ni milango mbalimbali katika fiqh. Ukisoma katika fiqh utaikuta. Lakini baada ya wito huo wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwataka Waislamu kujiandaa kwa ajili ya ibada ya hija kwa kujifunza ibada ya hija, lakini kadhalika kujiandaa kifedha ili wakaitekeleza ibada ya hija, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linatoa wito kwa Waislamu kuitekeleza ibada ya hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa sababu BAKWATA wao ni wakongwe katika jambo hili. BAKWATA wana uzoefu. Ibada ya hija kama tunavyofahamu watukufu wa Islam ina mazonge mengi, ina vikwazo vingi, Kwa sababu kwanza ni ibada inayofanyika nchi ya ughaibuni, lakini ni ibada ambayo kwamba yahitaji gharama mbalimbali ikiwemo gharama ya safari na gharama nyingine za matibabu, lakini kuna sehemu za watu kwenda kuishi, lakini kuna taratibu mbalimbali za kiserikali baina ya nchi na nchi ile. Kuna mambo ambayo ni lazima yazingatiwe. Watukufu ndugu zangu katika imani, na katika eneo hili lazima niseme, kuna haji mmoja hapa amekuja kuzungumza kwamba jamani, watu wafanye malipo mapema, watu wafanye malipo mapema. Ziko baadhi ya taasisi zitalaumiwa kwamba zimewaacha mahujaji. Labda niseme na hata taasisi yangu ya BAKWATA inaweza ikaja ikalaumiwa kama sio mwaka huu, mwaka ujao, au ililaumiwa katika miaka iliyopita kwamba kuna mahujaji wamelipia lakini hawajakwenda. Swali la kwanza kabisa ninalokuomba ndugu yangu Muislamu, uliulize wewe kwa mtu atakayekupa taarifa hiyo, huyu haji aliyeachwa alilipa gharama za hija lini? Swali la kwanza ulize hilo, alilipa gharama za hija lini? Wako mahujaji baada ya kuona watu wameondoka, na yeye ndo anashawishika, anakuja mbio katika taasisi na fedha mkononi. Sasa jamani, fedha zangu hizi na mimi nataka kwenda kuhiji. Hajui kama hii ni ibada yaandaliwa kwa mwaka mzima. Yaani sisi tumeondoka pale Saudi Arabia mwezi huu wa Dhulhijja, wao mwezi huu wa Muharram, tangu Muharram mosi wanafanya matayarisho kwa ajili ya ibada ya hija ya mwaka unaofuata. Kwa nini? Wanapokea raia wa nchi tofauti, wanapokea watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wao wanataka waelezwe, kwamba Tanzania itapeleka mahujaji wangapi. Mwisho ni mwezi wa Rajabu mwaka huu, mwisho, muda wa mwisho. Yaani mufti wa Tanzania kupitia Tanzania Hajj Mission aeleze kwamba Tanzania italeta mahujaji 5,000 mwaka huu tulioanza 1445 Hijiria, mwaka wa Kiislamu, mwezi wa Rajabu. Wakati huo mwezi wa Rajabu hakuna Mtanzania amelipia hija. Shaabani ambao ndo yani lala salama yao, kwamba jamani, vipi huko nyinyi mwaja wangapi? Mbona mtuambie tukatuwaandalie huku mahema? Na wale tuliokwenda hija mwaka huu mmelishuhudia jambo hili kwamba Watanzania tulipofika Arafa hema letu halikutosha. Nabisha Alhaji Mchalo, halikutosha kwa sababu gani? Namba iliyopelekwa ya mahujaji ni tofauti na mahujaji waliokwenda halisi. Ilipelekwa namba baada ya kuona hali ni ngumu, mpaka Ramadhani imekwisha, mpaka mfungo mosi hakuna taasisi imesajili hujaji hata mmoja. Mfungo mosi kukapelekwa kwamba watakwenda mahujaji 1500, 1500, tukaenda 3700, si ndio? Tumekwenda 3000. Hebu angalia 1500 na 3700, which is which? Kwa wilaya yupo hapa, tusaidie pesa. Wakati matayarisho tuliyotayarishiwa ni hema la watu 1500. Je, watu wengine hawakukaa nje kwenye jua? Wengine hawakujitengenezea mito, ile mito ya kukalia, mtu katengeneza kinyumba ndo kakaa.
Na lile hema lilikuwa la walii swala.
Tena tena ile lingine tumeazimwa, wanatuambia hema lenu ndo hili hili hapa, hili linabeba watu 1500, msitutanie, si mmesema mnakuja 1500, ingieni huko. Kwa hiyo tukaingia tukalaliana, tukakaliana hivyo, kama umenyosha miguu hivyo na hivyo hivyo, huwezi kufanya chochote. Na hapo juu anakaa mtu mwingine, na huko kakaa mtu, na huko kakaa mtu, namna hiyo, papatu papatu. Kwa nini? Gharama za haji hazifanywi mapema. Wale wenzetu kule wao wanaenda kisasa, wanawasiliana na hizi serikali. Serikali hizi nataka zielewe huko watu wetu watakaaje. Wale wanataka kutoa ripoti mapema huko, hawa wao wanajua. Kwa hiyo hawa wanapewa taarifa watu wa serikali huko kwamba bwana, huko mambo yatakuwa hivi, ila hali huku mambo yenyewe kiuhalisia bado, yani mahujaji wenyewe hawako tayari. Kwa hiyo hapa nasema kwamba muhiji kupitia BAKWATA, lakini mfanye malipo mapema. Hivi sasa wewe weka fedha yako kwamba bwana, mimi nataka kwenda haji, na kwa bahati nzuri taasisi zote za hija ikiwemo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuna akaunti maalum ya hija. Unaingiza fedha yako na risiti yako unayo mwenyewe, unaingiza fedha yako na risiti yako unayo mwenyewe, unaingiza mpaka kile kiwango chao ambacho kimefikia pale. Wewe na risiti zako tu bana, unaziona risiti zangu hizi. Risiti moja nimeifanya mwezi wa Muharram, risiti moja ya mwezi wa Safar, hii ya Rabiul Awwal, hii ya Rabiul Thani. Mapema mimi nimemaliza gharama zangu. Akaunti yenu kama alikuwa hamuikagui, risiti zangu hizi hapa, mimi ni haji wenu.
Umemaliza wewe, yatakuwa mambo yako yaandaliwe vizuri mapema, na unakwenda kuhiji wewe hija yako luxury kabisa, kila kitu chako wewe kiko sawasawa kule. Watukufu ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa nimalizie kwa kueleza na mimi kuungana na wenzangu waliotangulia faida za ibada takatifu ya haji, kama tulivyoelezwa hapa kwamba ibada takatifu ya hija ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi na kulipwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haya ni maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ibada ya hija ina faida pia vile vile za kiuchumi, hizi za kidunia. Mtume Muhammad anasema tabi'u baina alhajji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunuba kama yanfi alkiru khabatha aldhahabi walfidda. Tekelezeni ibada takatifu ya hija na umra, kwa sababu ibada hizi mbili zinamfutia mtu madhambi, lakini zinamuondoshia mtu ufakiri na kumweka mtu katika hali nzuri ya kiuchumi, kama ambavyo msasa unasafisha kile chuma ama kile kinu kinachosafisha dhahabu na fedha, ikabakia dhahabu safi. Kwa hiyo katika madhambi wafutiwa madhambi, lakini katika uchumi na wewe uchumi wako pia vile vile nao unafanya nini? Unakamilishwa, unawekwa vizuri, wewe unafungukiwa na maisha yako. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika mahujaji wa mwaka huu 1445 na miaka itakayokuja inshallah mpaka kufa kwetu. Mwenyezi Mungu inshallah dua zilizoombwa hapa azitie roho na kabuli. Mwenyezi Mungu tunasisitiza tena kuiombea nchi yetu ya pendwa ya Tanzania, aijalie kuwa ni nchi ya amani na utulivu, aipe mvua zenye baraka. Mwenyezi Mungu tunakuomba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na wote wanaomsaidia, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mawaziri na wabunge na watendaji wote, Mwenyezi Mungu inshallah awape sadadi na kupatia na wayatende yale ambayo yana maslahi kwa raia. Mwenyezi Mungu inshallah tunamuomba mufti wetu na baraza lake la ulama, mashehe wa mikoa na wilaya na maimamu na walinganiaji wote wa dini, Mwenyezi Mungu pia vile vile awajaze hikima na busara, awape afya njema, awape nguvu na uwezo wa kupigania Uislamu. Mwenyezi Mungu vile vile tunamuomba Waislamu wote Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, kheri wanaombea watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wagonjwa awaponyeshe, wasafiri wasafiri salama, wafanya biashara wabarikiwe katika biashara zao, biashara ziwe na tija na faida. Allah Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze afya za Watanzania. Allah Subhanahu wa Ta'ala alete tiba za maradhi, hata yale yanayoonekana kuwa ni sugu hayasikii dawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie dawa zinazotolewa kuwa ndio dawa za maradhi hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kheri sisi sote, lakini kikubwa zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti wetu, mashehe wetu, wazee wetu, watoto wetu, wake zetu na wote waliotangulia mbele ya haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaghufirie madhambi yao, nao awalipe pepo. Tulie mkuu wa wilaya, mimi niko katika amani na utulivu mkubwa, wala na sitarajii kupata matatizo yoyote katika ziara yangu hii ya wilaya ya Kondoa kwa mara ya kwanza, na nikiwa ninamwakilisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.